It's about to go down.
Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa wewe, watu mafala
Jesus Christ.
Wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi kucut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi kucut weight.
Na kama hii ndio kwenda Senegal, mtuambie basi twende Senegal.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu, mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo
Uninyunyuzie maji
ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya?
Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji. Wakenya ukiuliza hii, Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji.
Ati wamekusanyana hapo, iko mwingine wa kutoka hapa Kitale.
It's about to go down.
Sasa hata huyo mimi sijui, aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako. Utafute bibi, ununue diaper,
Jesus Christ.
Ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli?
Eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula.
Uninyunyuzie maji.
Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah. Hujaniona nikija, yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko.
Mimi nitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina.
Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Angeke.
Na mambo kama hayo.
Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako? Ni kweli ama si kweli? Hawa watu ni bure, si bure? Hawa watu ni bure, si bure?
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali.
Jesus Christ.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, "Oh, unaona ule William Ruto halali, amekonda." Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo.
We, ngoja. Pick.
Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo. Na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana.
Mama ye, nani?
Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii, nyinyi watu bure kabisa, watu wa
Hey, hey.
sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni.
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubodishemiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukana lazima ukuwe na comeback. But what you guys don't understand, he's the president. Gosh, he's the president. As a president, you can't stand on top of a car and tell us ati huyu anapatia watoto mimba, alafu sijui nini nini, anafaa kukua jela. You are the president. I mean, jail him. Take him to court or something. Mtu, you stand on a car and joke about a pedophile as the president.
Watoto wapigwe risasi kwa mguu. That is the conversation, Kasongo, tunataka tukue na wewe. Hiyo ya social media na mabloggers, hiyo uendelee naye. Sisi tunakaa na wewe kwa laini. Ukiiba kitu tunakutangaza. Ukipanga kuiba tunakutangaza. Atangazwe asitangazwe? Atangazwe asitangazwe? Na tumejua sasa dawa ya Kasongo ni kumtangaza.
Watu mafala wamekula.
Angeke.
Amefura, analia, anatoa makamasi.
Angeke.
Anasema Riggy G atanimaliza. Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena. For the next 15 months hutapata usingizi, kila siku niko na wewe.
Jesus Christ.
Harambee! Hata Wakenya hawana usingizi, watoto wako nyumbani, wako na hospital bill. Umepiga watoto risasi, wengine umesema wapigwe risasi mguu. Vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida, hata wewe hutalala.
Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential.
Tutakaa, tukae mpaka asubuhi bila kulala. Nĩguo andũ aitũ. Wewe mheshimiwa unasema nisikuje Njoro. Mimi ndio nilikuja hapa nikakutetea kwa watu ya Njoro wakakuchagua. Na saa hii naambia watu ya Njoro, Charity Kathambi akuwe one. Wale wanauza sisi kwa Kasongo waende nyumbani pamoja na Kasongo.
It doesn't sit right with me. I'm trying to comprehend it, guys, and I'm telling you. It has to reach a point where you say, enough. A president, you come and joke to Kenyans about a pedophile. As if it's not As if we didn't.
Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu?
Jesus Christ.
Cold blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation.